Kwa majina naitwa Messi Mbogela, ni meneja msimamizi wa hifadhi ya urithi wa utamaduni wa dunia magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Hifadhi ya Kilwa Kisiwani pamoja na Songo Mnara ni hifadhi ambayo ipo imeorozeshwa katika orodha ya urithi wa utamaduni wa dunia. Ina maana kuna hifadhi nyingi ambazo zimeorodheshwa kuwa urithi wa utamaduni wa dunia, ikiwepo hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Ni hifadhi ambayo ina historia kubwa, ikiwepo sarafu ambayo ilitumiwa na masultani na wageni waliokuwa wakiishi au wakikaa katika mji huu wa Kilwa kuanzia mnamo karne ya 12 mpaka karne ya 15. Kuna historia ya matumizi ya sarafu kwenye mji huu wa Kilwa Kisiwani. Lakini Kilwa ilikuwa pia ni lango la biashara kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Nayo hiyo inaipatia sifa kubwa hususan kwenye masuala ya kibiashara ambapo masultani wa Kilwa kuanzia karne ya 9 mpaka 19 walifanya biashara na wageni kutoka China, Indonesia, hata huko kwenye bara la Ulaya. Na kutokana pia na programu yetu ya kuhamasisha utalii wa ndani, siku ya leo tumebuni hii program ya kuwaleta wadau wetu mbalimbali kuja kutembelea hifadhi ya Kilwa, na itakuwa ni endelevu kwa maana ya kwamba kila baada ya muda kadhaa tutakuwa tunaangalia makundi mengine ya kuwaleta huku, kwa maana ya kwamba ili watumike kuwa kama mabalozi wazuri wa kuitangaza hifadhi ya Kilwa. Kuna kuona, kuna kusikia, lakini kuna kuona au kushuhudia, ni vitu viwili tofauti. Leo hii hawa wadau wameshuhudia, ina maana na wameshuhudia na wote wamefurahia. Kwanza tumewapitisha hifadhi ya Kilwa Kisiwani, lakini zaidi wameweza kutembelea rasmi eneo la Songo Mnara ambalo wengi huwa wanashindwa kutembelea kwa sababu labda ya gharama, umbali, usafiri, lakini leo wamepata fursa ya kutembelea Songo Mnara. Kupitia fursa hiyo wameweza kuona majengo kale na kujifunza historia ya mji wa Songo Mnara, lakini zaidi sana tunayo glass bottom boats ambayo tumeizindua mnamo mwezi wa 10 mwaka jana. Kwa boti hii mtalii au mgeni ambaye ataweza kuitumia anapata fursa ya kujifunza mandhari au mazingira yaliyoko baharini, chini ya bahari. Tumeweza kujionea vizuri kabisa matumbawe, samaki wa aina mbalimbali chini ya bahari. Nitoe hamasa kwa Wanakilwa, Wanalindi, Mtwara na Watanzania kwa ujumla waweze kutembelea hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani, watafurahia sana.